Hautaona watu kwa live, we reject, we reject. Hey, hao watu.
Alafu najuanga wewe pia kama mtu amekuintroduce vizuri venye unaingianga stage. Hmm? Sina nakucha stage, ha? Unaingia stage. Alafu yule Inda Junior pia anajuanga kutake in.
Ati kutaki. Kutaki ni ya watu wa ushago jamani. Hey.
Oh, eh. Guys, if you want to see all this, mkuje Kisumu. Event ni 27th June. Mkuje. It will be crazy. Alafu venye ile stage inakuanga mzuri. Hmm? Unaonanga venye Inda anatembea kwa hiyo stage. Sasa this time round our main artist ndio hawa. Lakini umeshafika wapi na yeye?
Bado Kamau ndio alinijaribu but nilienda nikamit nikaona huu ni chwara chwara. Uye kendo somore miwe mana ni oyundi. Eh. Kama wa Kisumu.
Ulikutana na yeye kama umelewa.
Eh, nilikuwa nimelewa hiyo siku akinishika. Wacha pombe itoke kwa nini?
Alafu akiamuka asubuhi
Nilimdamp hapo nikakuja mpaka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
gimoro to onge.
Ui. Mbona hizi broki ndio zinaniangalia? Oh God. Sina bahati walai.
But Cindy anakaa mtu anaweza ako romantic.
China romantic kanyo. Mbodhi tich kata.
Dongo otiyo nini online social media.
Mano ok tich. At least we ni MC. Inasikika. Na yule ni mtoto wake ama wanafanya tu content?
I'm not sure lakini si anakuanga na watoto watatu wale wa kufanya content. So sijui kama moja ni wake. I'm not sure. Hiyo sijawahi muuliza. But tulikuwa naye hata mazishi ya Miki. Tulikuwa naye.
Ako na dimples, yeah. Raundi nimepata kadimpo.
Yule ako sawa. Ona, wacha ni muinvite si mwambie mkuje na yeye event.
Tutakuja, si anakuanga Kisumu. Tutakuja na yeye.
Alafu sasa tutawa launch official. Tutawa launch hiyo day. Sasa unajua mimi nikishikanga mic venye na hype show. Ladies and gentlemen, right about time, I want to introduce to you the newest couple in town for the very first time in Kisumu. Ladies and gentlemen, show your love for the one and only beautiful Cindy Baby and Janabi Junior.
Janabi Junior.
And then people will be like, ah!
Hautaona watu kwa live, we reject, we reject. Hey, hao watu.
Alafu najuanga wewe pia kama mtu amekuintroduce vizuri venye unaingianga stage. Hmm? Sina nakucha stage, ha? Unaingia stage. Alafu yule Inda Junior pia anajuanga kutake in.
Ati kutaki. Kutaki ni ya watu wa ushago jamani. Hey.
Oh, eh. Guys, if you want to see all this, mkuje Kisumu. Event ni 27th June. Mkuje. It will be crazy. Alafu venye ile stage inakuanga mzuri. Hmm? Unaonanga venye Inda anatembea kwa hiyo stage. Sasa this time round our main artist ndio hawa. Lakini umeshafika wapi na yeye?
Bado Kamau ndio alinijaribu but nilienda nikamit nikaona huu ni chwara chwara. Uye kendo somore miwe mana ni oyundi. Kama wa Kisumu.
Ulikutana na yeye kama umelewa.
Nilikuwa nimelewa hiyo siku akinishika. Wacha pombe itoke kwa nini?
Alafu akiamuka asubuhi.
Nilimdamp hapo nikakuja mpaka. Kama wa Kisumu. Unaona hiyo siku akinishika nilikuwa tipsy guys. I was tipsy omera. Wacha tu saa 10 hapa nini funguke macho. Nikasema huu ndio mtu alikuwa ananishika. Nikamwambia, akania aki babe umeboeka nini? Nikamwambia pombe ndio imeisha. Kuona tu hizo viatu amevaa, nikasema we maonge yawa ma ondong chodha.
Ati babe umeboeka ni hapana, pombe ndio imeisha. Ai gaga. Mnanimaliza.
Imagine ona venye nilikuwa na mkisi.
Kumbe ni pombe. Oh my God.
Kumbe ilikuwa pombe.
Umesema pombe ikatoka kwa macho ukaangalia viatu.
Na trouser.
Umesema kiatu ni kama yule nini watu wa Citizen wakulima ati babe umerudiana. We Prince Mwiti.
Mwiti ni mjinga. Pare ni Mwiti ni to bro chami.
Ah? Ah, wewe ochama nade.
Obiro chami Kisumu.
Silikuwa serious. Ochama.
Hey! Mwiti atakuja kukule Kisumu. Huyu Mwiti akuje Kisumu bure.
But do you know Cindy, honestly, wacha nikwambie. Prince Mwiti anakuanga tu jokeful hapa social media. Out social media tukiongea na Mwiti is a very serious man. Hata conversation ndio mnakuwa nayo. Mwiti hata ongezi na jokes. If you're having a conversation, we're having that conversation from top to mwisho. Hizi jokes zinaishanga hapa social media. Si hizi anakuanga tu ni kelele za social media. Akikuja huko hata tukiongea naye WhatsApp, very focused man. Trust me. Ananga hizi viere viere huko. Ati nobo chami ya olia. Donga tingeni ok anyal ni ok onyal manda chako na. Mwiti wacha kudestroy nasikia story ya Kamau. I'm getting a very nice story of Kamau here. Lakini si nini nikuulize ya ukweli, si mimi unaniambianga ukweli. Ah, hukumpea.
Siwezi patia Kamau kitu yangu we koma. Nilikuambia pombe iliisha mpaka akachukua dem mwingine. Kuna dem tulitembea nao ndiye alienda kamdinya.
Na nimemwona social media anapayuka payuka.
Ah, mi nilimblock, sitaki mambo yake.
Nimeona because unajua mimi Evans ni nini? Ni rafiki yangu. Sasa nimeona akicharaza Evans.
Oromai WhatsApp gi message. Oh God.
Anakutaka. Like, babe, I miss you.
Babe, sijui leo tuende kwa nani, kesho tuende kwa anadhani mi natembeanga tu hivyo, mimi sinanga job. Kawuono bi wadhi ka sijui nani anapiga ngoma au watu wa ngoma. Mi kama si inda sitoki. Kama huyo somore ano kanya date Kamau.
Basi niliona kuna ndevu ingine.
Ndevu wapi? Kamau ni kipara mpaka kwa kichwa. Kipara huku mpaka huku, kila mahali ni kipara. Ationdi hilo. Ng'andi hilo.
Hey, hey, hey. Hey, ni moto guys, ni moto. Guys, tulikuwa tu makumbusho hapo zamani za kale, tunajuliana hali venye vitu zinaendelea. Unajua sisi we are not bitter. Me, I'm not bitter. I'm not a bitter guy. Mi mtu akimake it in life, I'm happy for them. Yo? Yes. And Cindy saizi this time tafuta mtu akusumbui.
Yawa.
Mimi sahii nataka kucalm, sina hari. Kwanza nataka mtu ako na do.
We Cindy uko na doo, usitafute sana mtu ako na doo, tafuta tu mtu anajielewa. Eh?
Mi bado na soul. Nataka mtu unaona kama Ana na Samir. Yeah.
Mm. Oh. Siku hizi mnapendana na si ndio?
Hatuwezi rudiana. Don ana date Sue.
Ah, we unaniharibia, kuna mtu ananitaka hapa na unaniharibia. Adate Susa ngapi?
Hey!
We, na date Susa saa ngapi?
Asiki pia nasikia fununu jamani.
Ah, wachana fununi hizo ni ujanja. Eh?
Send.
Ah.
Eh, ile kidogo tu. Ile ya mabeste.
Hey. Hmm. Hmm.
Ati ana date mjane Irene Firstborn.
Na date Irene. Hata leo nimetoa video nikamwambia na wadate wote Sue na Irene. I'm dating two of both of them and their friends. Na nawakula.
Oh! TikTok ukitoa tu video na mtu unamkula. Hey guys.
These guys are just crazy. That's why I even posted that video because nimeona kila mahali nimeinherit Irene firstborn, nakula Sue Babeto, Sue Nyamigori. Ah, what? Yeah, it's like that. So mtadu. Kwani mtadu? Mm. Ni hivyo. Village mentality. Hivyo ndio wanakuanga na you can't walk with someone, you can't just hiyo mnakulana. Hey, but Cindy saizi just relax, have good. Saa zingine pia kaa tu chini, pigie mwili yako pole, acha mambo ya vitu mingi. Relax. Eh? Ona venye una glow. Ona venye uko soft, nyororo, sexy eyes, mapua ndio hiyo vizuri. Eh? Si relax. Relax one hour wanaume, we tulia tu, do what you have to do, jenga mwili. Hey, hakuna mbio.
Nikitaka tu na test na abolo kuro.
Very good. Kanyo to kore riek, ineno, wenyisi. Iming'eni sani you have what it takes you. Seche moko be ki beda beda mos weche mapenzi weri go relax. But kiwinjo ka igombo gimoro, kaw ng'at moro ma ji elewa be kikaw kaka ni kwanyo ka gikwany ng'ato kimer. Kwany ng'ato ka wang'i ler. Chukua mtu kama uko. Eh. Alafu unamwambia tu yo bro, tunaenda, I'm just hiyo kutoa alafu we are good. Mambo ya kucatch my feelings enda mbali. Hivyo story inaisha. Unaona? But uteseke.
Ati mbona tulikuwa wapi? Unajua inbox yangu inasoma nini wewe? Almost 20 men from America, Canada wenye wananikufia ama unaona mi si mrembo hapo ukiniangalia we. Comment section unikome. Ati nitatoa mboro wapi? Zimejaa inbox hivi. Mi ndio na choose yenye nataka. But I'm not there now guys. Adwa ng'ama chamo achamo moko malokago.
Hey, hey. Hey. Pretty Joy kutoa kutu muhimu. Eh. Eh.
Wewe kijana mwepesi, nikupende kidogo hivi nikiwa kwa heartbreak. Ulinikataa. Kijana mwepesi ulinikataa hivi.
No. Wacha ni address mtu mwingine hapa. Don unakaa kunuka makende. Number one. Mimi acha nikwambie guys, eh. Mi number one ati RRM. We Kolo tulia. Mi number one.
Kolo ako hapo.
Ako hapa.
Hi Collins. Collins my catch catch.
Mi number one.
Nikitaka mutu.
Ati Collins is?
Hata Kolo nikimpigia nataka mwanaume anakaa hivi na hivi, ananitafutia.
Lakini ya jana alikufail. Huyu alikupea ya lasa alikupiga noma.
Yeah.
Tena wewe umeona?
Alinipiga noma.
Ah, Kolo hapo ndio ulitupiga noma. Kolo, you can do better than that. Eh?
Kolo, wewe ni mtu mwingine anakuanga na ati kama hana maisha. Kolo ndiye anaandika kama hana maisha. Kolo, wewe ni mtu unajielewa. Next time ukipea Cindy mtu, pea Cindy mtu ana mtu kama pombe imeisha bado atampenda. Sio yule kama pombe imeisha anatoroka. Ona, Kolo anakuja event pia, mtakuja na yeye.
Collins, unaenda event?
Yeah, Kolo is coming. Actually, yeye pia ametupea. By the way, Kolo alibuyia watu watatu t-shirt. By the way, Kolo amenisupport. Na baada atatupea platform tuende huko tununue ticket 1 2 3. Tutaenda kwa Prince Miti. Prince Miti ametupea 3 days. Haja confirm date but 3 days tutaenda huko to buy tickets. Guys, we are going to have fun in Kisumu on 27th June. Mkuwe ready, yeah? Kolo ameconfirm is coming.
Ation?
27th June tulitoa huko mbele.
Wewe na mjaniambia na venye nilikuwa nataka kuenda salon.
Si bado kuna time. 27th June is like almost
Mi nilidhani ni 5th. Mpaka kesho nabomoa nywele naenda kusongwa.
July. Bado inakuwa June. Tumerudisha nyuma na one week.
Ni 27 June.
Yeah, June. Si month.
This month.
Next month.
Si ulisema 5th June.
Ilikuwa 5th July. Tukatoa July tukairudisha June. Leo 27th June. Tickets are online. Wacha ni call nani akuja waandikie hapo kwa comment section. Yenda nauza hizo tickets, si mimi. Wacha ni call Mato. Mimi sijui hizo stories za ticket.
Don, uko na brother yako mkubwa unipe.
Dongana ga wadu achiel kende to nosenyombo.
Haizi kuwa na side chick.
Yule hata saa yuko kwa country.
Okay.
Mbona unataka brother yangu?
Anakuuliza tu, si niko single. Dr. Love. Hi baby.
Mato.
Mwalimu.
Tuko na Cindy hapa, our wife. Hebu kuja kwa live yangu uambie watu wanauliza comment section. Ticket about ticket blah blah blah. Though tume co-host, but you can come and interact with them kwa comment section. Mbio mbio.
Usiniite our wife wewe. Hiyo jina
Ah, sio ni jina ya kitambo. Si ni jina ya kitambo. Si ile.
unanikumbusha memories.
Ah, pole pole pole. My bad, my bad. Oh, mayo.
Hey. Lakini Don nilikupenda. Hey, Don, Don, Don. Nakumbuka tu siku moja tulikuwa kwa kiti. Oh. Jesus. Unajua Don, wewe ndio ulifunguanga mpaka hii nyumba yangu. Si unajua nilihama kwa ajili yako hiyo wakati. Nilitokanga umo nikakwambia kuja ufungue nyumba, lakini ulinifungulia nyumba na nyota. Nyota iliwaka. Aduni, aduni. Hizo enzi, my dear Don, oh God. Nilitoa over 400,000 nikahama nikanunua vitu mpya. Don akandanganya na kupeleka kwetu, ilipasuka.
Hiyo time ndio ungeniambia nyota yo wake. Wenda homi wake.
Ya, mi pia ni mjinga. Wanaume wanachezanga na akili yangu.
Ati opena. Msiniite opena.
Hey.
Lakini conversation wanakuanga na akili ingine. Hmm? I'm coming to co-host you too. Come to Kolo, tuko hapa. Guy, ati wameanza kuniita opena. Juu umesema niliku.
Mimi hata nikipenda naweza rudia na hii Dona, wache wanawake wengi. Mimi Cindy, if nikiamua ni DAWN GREY I'm going back to. Huyu Don, huyu namnunulia ile gari yenye anatakanga.
Ile. Na amenirudia mbio.
Ati kwani ni kesho? Unoskoma.
Yeah.
Wewe Ziet.
Lakini Don pesa na moko kwa me PayPal.
Why? Uko na shida ya PayPal?
Yeah. Almost 700.
Na si ulishaifix? Iko na shida tena?
Eh.
Yeah.
Wow.
Mkienda hivi naona mkirudiana, wewe acha hizo.
Aduni. Dollars. Cindy tuaibishe. Don is just a friend, guys.
Yeah, tell them again, we are friends. Friends.
Friends for benefit.
Ah, eh!
See we benefit.
Wait.
Kwani sisi ni friends tu? Aduni.
Unajua hiyo friend ona. Hiyo friends with benefits inabebanga ile kitu ingine. Wewe
Hakuna.
uliza hao.
Guys, ni ukweli.
Eh, kwanza ukisema friends alafu ongeza benefit. Hiyo benefit ni hiyo hiyo hiyo.
Benefits ni wenye wanasaidiana. Ama benefits gani? Guy, kumbe mimi ni literate. Mi nawaambia.
Eh, kwani huyu ni Dazola ananitumia request ama naona nini mwenzangu?
Umchukue.
Umetoa. Hey, ona, wacha niulize tu. Olela, nimeco-host, siwezi chukua request saa hizi unless uko live pia ni kuco-host. Si sahii mko poa na Ana ama bado?
Anakurequest.
Nauliza tu.
Hiyo story kanyagia.
Sasa unajua mimi ndio nawahost, nataka kujua nione rada ni gani. Nianze kusoma the star mapema. Hello. Wacha mama
Kuna mtu anakuja Kolo, Kolo is coming.
anairiga. Otieno Martin, elezea wewe umekuwa late. Watu wame request hapo wajue tickets ni ngapi. You know, tell them about Otieno Martin. Sasa ungekuwa hapa si ungekuwa una nini? But you can tell them. Who knows? Who knows bado nangoja ile story. Who knows rada ni gani? Eh? Who knows?
Hadi ni block huyu.
Changamka. Kesho na make ile order. I need to even make that order tonight.
Akinyi wacha ujinga.
Hmm? Na Cindy, mtu si alikuwa anasema anakubaia udi.
Atanunua.
Unajua nimekumbuka hiyo story leo. Alifanya aje?
Mendes atanitumia do, hata nikimwambia atatuma.
Hebu mkumbushe, amesahau.
Hajasahau niko na namba yake.
Mwambie juu nataka kutumia hiyo udi uanze kuvaa saa hii ilete nyota. Nyota iwake.
Sawa.
Eh. Sasa t-shirt mimi ndio nitakuprintia. But udi ya nini? Afanye hiyo.
Na watu wanavaa short ama wanavaa trouser?
Any just your nice outfit. Hata hizo hoodie na nini si lazima unini, ili ni za kupromote event before. But you can decide to have them. Yeah, if you want to join WhatsApp group, namba ya Otieno Martin ndio hiyo ameandika hapo chini. Grab Otieno Martin.
Usivae short, we nikome. Mi napenda short. Mwili yangu ni ya short, guys. My body is for shorts.
Vaa kulingana na mwili yako.
Kama mnataka kujoin WhatsApp group guys, Otieno Martin anaandika namba yake hapo hivyo. Unamtext tu Kisumu Festivals, alafu anakutumia link. Otieno Martin, you need to do this number weke kwa bio yako. Ndio wa access kwa urahisi. Na huyo Kolo ananyonga kwanza ndio anaingia live.
Ana drive.
Oh. Ati katakundu. Lakini wewe, who knows? Si utume hiyo nini ya
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.